Tusiliseme kwa sababu mama ulipoingia madarakani, mtu mmoja mhanga, hata mie nilikuwa na kale sio TV, haikuwa TV ya mtandao, nilikuwa naongea kama hivi kwenye YouTube. Mimi sijatumia tena YouTube yangu, ukatuma watu waniambie niache. Na nili ni moja wapo. Ndugu yetu Ndugai ametangulia mbele ya haki. Nikakataa, nikamwambia nilivyofundishwa CCM huwezi kuniambia acha bila kunipa sababu. Matokeo yake nikaitwa TCRA, wakaniambia bwana, sisi hatuna shida na wewe, tatizo huko juu mmevurugana wenyewe. Kwa sisi tutakachoandika hapa tutasema kaajiri mkurugenzi mwenye degree atakayekuwa ana direct unapokuwa unajirekodi. Yaani kwa mfano mimi niko peke yangu hapa nilipo, eti niwe na mkurugenzi namlipa kunisimamia mambo haya anayofanya mwenyewe. Ndio maana mimi sishangai, mimi ambaye wala hii sio ajira na nalazimika niongeze na ajira nyingine, ndio mnaenda kukamata hadi mawinga, mnataka walipe kodi na watu wa mtandaoni nao walipe kodi. Nauliza, kule kwenye madhahabu, kule kwenye makaa ya mawe, hawa wanatakatisha pesa mjini, hawa wanalipua majengo mengi, hawa wana magari ya kithamani ya kifahari, hawa wanacheza makamari, mmemaliza kuchukua kodi kutoka kwao? Acha bwana. Alafu jana akaongea mzee Kikwete. Mzee Kikwete na hoja zake mbili hapa. Mzee Kikwete hata mimi namhurumia kwa sababu ye hajui mambo ya uchaguzi ya chama. Unajua hasara moja CCM mtandao walifanya ni kutekeleza maelekezo ya Mungu kunipeleka kwenye CCM na kwenye serikali. Kwa kweli hapa hamkupiga akili vizuri, kwa sababu mimi mliponipeleka kule sikwenda kufanya maigizo. Nakumbuka siku ile umeniteua Mzee Kikwete tarehe 16 ya mwezi wa 4 mwaka 2012. Ukampigia simu, nilikuwa Segerea nyumbani kwetu, baba alikuwepo na mama alikuwepo. Ukaniambia nimekupa hiyo nafasi ili uende ukajifunze kuhusu nchi yako. Sio nikapate posho, sio nikafanye uchawa. Nilijifunza. Ndio maana hata mlipoanza kutindinganya katiba sikukaa upande wako, kwa sababu lile funzo lilikuwa limeshanijaa, yani balaa. Unanielewa mpaka pale? Sasa kuhusu utaratibu mliotindinganya Januari mwaka huu, angekuwa ana uthubutu wa kuzungumza, ningewaambia hivi, kwa sababu yeye ndio mwalimu wa wengi kwenye CCM kuhusu mambo ya uadilifu, kuhusu mambo ya maadili, kuhusu mambo ya miiko ya uongozi. Hata wewe walikudhibiti baadaye, kwa sababu mkawapindua, walijisahau. Tatizo la wazee wa CCM pia huwa ni kujisahau. Wakajisahau, mzee ukaweka timu zako vizuri, mkawapindua. Lakini anayejua utaratibu yeye mzee Japhet Philip Mangula. Mimi sitaki kusema aje kufafanua au vipi, lakini nasema anayejua utaratibu, katibu mkuu aliyeserve kwa muda mrefu kwa uadilifu mkubwa, si mwizi, ni mzee Mangula. Anisamee na mtaja, but sasa na yeye hata kama hapendi nimtaje atanisamee kwa sababu historia haibadiliki. Mimi hapa nazungumza kuhusu historia. Akienda kubadilisha maneno haya nayasema, mimi sitamshangaa, ila nitakachosema ile mbegu walishapanda ndani yangu ndiyo kosa walilolifanya. Hairudi nyuma hii, ni hasta la victoria siempre, ni moja kwa moja mpaka ushindi wa kukomboa hatima ya nchi yetu ambayo inabanangwa na kubagazwa na kundi la mtandao na walioshika hawa viongozi wetu wa Chama cha Mapinduzi. Do, haya. Kujibu hoja kidijitali kwamba wataanza kujibu wananchi hoja kidijitali, uongo, hawamaanishi. Nitakupa mifano miwili. Baada ya kushinda uchaguzi mwaka 2020, umeelewa? Ehe. Alafu watu wengi wamekuwa wanauliza ule uchaguzi, ule mfumo niliowaambia wa CCM haukuwa umeanza kutumika kwa sababu ulitakiwa kwanza ujazwe data, na zoezi la kujaza data limefanyika mwaka 2021 mpaka mwaka 2024. Kwa hiyo nitaka hilo lifahamike vizuri. Sasa tumeshinda uchaguzi, tukasema tutatue kero za wananchi kupitiliza. Kwa mimi nilipewa kazi pale kwenye chama ya kusikiliza kero siku ya Alhamisi Lumumba.
Ofisi za chama, ofisi ndogo ya chama Lumumba. Jumapili Dodoma. Jumamosi kulikuwa kuna kipindi kinaitwa Papo kwa Papo. Nakaa pale kwa masaa 3, wananchi wanapiga simu, unasema unatupigia, tunawapigia, tunaitatua kero yako. Watanzania mmesahau kitu hiki, papo kwa papo. Mbona walipokuja wenezi wote hawakutaka kuendelea? Nikajua hawa dhamira yao sio kutatua kero za watu, ni kubananga na kubagaza watu. Pale Lumumba nilikuwa nasikiliza kero Alhamisi saa 8 mchana mpaka siku ya Ijumaa saa 8 mchana. Hakuna kukaa kwenye kiti, tumesimama kutatua kero masaa 24. Naanza na watu 1000 saa 8 kesho namaliza mtu wa mwisho. Watanzania wanajua. Nyinyi katika miaka 5 hata kero mlikuwa mnatatua, hata kwenye mikutano ya rais mlikuwa mnakataa kusikiliza wananchi. Haya, kuna kidijiti mnasema, nitakuonyesha hapa. Mimi ni mjumbe, mimi ni yani nipo kwenye Jamii Forum. Hasa kwenye Jamii Forum pale nitakuonyesha kitu utashangaa. Ehe, nitakuonyesha kitu hapa kwenye Jamii Forum. Ngoja kidogo. Hapa kwenye Jamii Forum nitakuonyesha kitu. Nipe media, aha. Nipatie, nipe no. Ehe, ngoja nikuonyeshe hapa kwenye Jamii Forum. Jamii Forum waliwasaidia utaratibu wa kutatua kero za wananchi. Umeelewa? Unaona hapa Jamii Forums walianza kukusanya kero za wananchi kidijitali, na hapa kwa kweli nawashukuru wananchi na washukuru Jamii Forums kwa kuwa wa msaada kwa serikali katika kutatua changamoto. Kwa nagundua dokezo ni matumizi mabaya ya madaraka, kero 1559, halafu kero maji umeme 1942. Eti katika jumla kipindi chote wamefanya kazi kero 367 kidijitali. Halafu mnakuja pale mnamwandikia hotuba rais kwamba mtafanya miaka 5 inayokuja. Hatudanganyiki. Mimi siwaambii kwamba watu waende kwenye uchaguzi. Hakuna uchaguzi hapa, ni kiini macho. Umenielewa? Haya, alafu twende sasa ile benki ya ushirika nilishawaambia ile mwanzoni kule, kuna video moja niliitoa kuhusu benki ya ushirika, nikawaambia hoja ya wananchi wa kawaida, wajasiriamali wadogo, sio benki. Benki has never been friendly with poor people. Benki haijawahi kuwa rafiki wa maskini. Rafiki wa maskini ni serikali, ndio baba, ndio mama. Haya niliyasema mwaka 2021. Waziri Mkuu Majaliwa alipewa maelekezo na John Pombe Magufuli, unganisha ile mifuko yenye mamia ya mabilioni tuyatoe kwa wananchi wa kawaida katika miaka 5. Mliunganisha? Eti mliunganisha? Eti mliunganisha? Hamkuunganisha hata kitu hiki. Sasa mnatuambia sasa hivi mtatoa bilioni 200. Acheni mambo yenu bwana. Sasa mnazindua kampeni. Sasa nataka niache ile la deni na nataka nilipeleke kwenye session inayofuata ili leo tusitumie zaidi ya lisali moja. Lakini hivi unaendaje kwenye kampeni neno ufisadi, kupiga vita ufisadi halisikiki, kupiga vita rushwa halisikiki, kutetea haki za wanyonge halisikiki, kuboresha ufanisi wa serikali ili utoe huduma bora kwa wananchi halisikiki, uwajibikaji wa serikali. Nimalizie na mfano mdogo. Mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro ndugu yetu Babu, mtoto wake ameumwa dharura, kavaa zake sijui kanzu na kofia, kaenda hospitali ile sijui ni Mawenzi, kafika pale wamemweka benchi, si hawajajua mkuu wa mkoa, wamemweka benchi masaa kadhaa, imemuuma vibaya mno. Baadaye anapiga simu kwa katibu tawala mkoa, oya, hawa wameniweka benchi vipi bwana, chukua hatua. Alikipata cha moto. Ilikuwa ni uthibitisho Kwamba ufanisi wa serikali sasa hivi ni almost sifuri. Huu uchaguzi hamna, ni kiini macho. Alafu hii habari ya kusema sio siku 100 ndio tutafanya nini, hii mitindo ya magharibi, fikra za kibeberu hizi. Mtendakazi asemi anakuchapia kazi unaiona, unatupatia. Afu ACT bwana, wale waacheni, wamesema jibu jibu, nikaona na Chauma wamejibu, wale wote mipango ya kando ya CCM. Na wangekuwa wale wanaunga mkono uchaguzi huu ni batili, wasingeshiriki kwenye uchaguzi, lakini wanashiriki kuhalalisha ushindi haramu wa Chama cha Mapinduzi, na hawa wana mtandao. Alafu mzee Kikwete kuhusu hela za corona, nimalizie kama hivi. Hela za corona mwaka 2021, wewe ulikuwa rais mstaafu na ninakuheshimu sana, ila mimi ndo nilikuwa mwenyekiti wa kamati ya utawala na serikali za mtaa, ndio nilipitisha kwa mkono wangu pale bungeni trilioni 4. Alafu hela ya corona ilipokuja trilioni 1.3 ikafanywa kazi trilioni 1.3, alafu trilioni 4 waulize inawezekanaje trilioni 4 za kujenga madarasa halafu hapo hapo mnatumia trilioni 1.3 nje ya bajeti kwa matumizi yale yale yaliyopangiwa fedha tayari. Duplication. Hawakuduplicate kuongeza madarasa. Hizi walitafuna, hizi wakajenga. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu, ninawashukuru. Nataka niishie hapa, halafu deni la taifa ni ngoma inayofuata. Nimechambua kwa kina. Nawashukuru, asanteni, msikate tamaa mpaka tutakapokomboa hatima ya nchi yetu. Asanteni na Mungu wa mbinguni